Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninakusalimu kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, nachunga kanisa la EAGT mjini Arusha. Leo usiku huu hamu yangu kubwa ni kuzungumza na wewe ili Mungu akupe moyo wake wa upendo. Akupe moyo wake wa upendo. Katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13 inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, siyo kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake, upendo hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukuwapo unabii utabatilika, zikiwako lugha zitakoma, yakiwako maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana, kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Nataka nizungumze na wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nikupe leo nikueleze moyo wa baba au siri ya baba mzuri kwa watoto wake na familia yake. Unaona, upendo. Upendo. Upendo, ile hali ya ndani ya moyo wa baba ya kuwa tayari kujishughulisha au kujihusisha na shida za wale walio chini yake, shida za familia yake. Unaona, shida za wale walio katika mahitaji mbalimbali, ili ahakikishe ya kwamba anajitoa ili kuwatoa katika shida hizo walizonazo. Unaona, huo ndo moyo wa kwanza wa baba. Yaani kuwa baba sio jina kuitwa tu baba, lakini kama huna upendo, kama huna moyo wa kuwa tayari kujishughulisha na shida za wale walio chini yao, wale wanaokuita baba, unakwepa. Unaona, wewe ni baba jina, lakini sifa ya baba kamili unakuwa huna. Lakini moyo wa Mungu Baba yetu wa mbinguni Moyo wake namba moja unaomsukuma mpaka leo ni huu wa kutupenda. Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu, anajishughulisha sana. Na kama asingekuwa anajishughulisha Mungu, wengi wetu hata adui angesha tumeza kabisa. Adui angesha tumeza kabisa kabisa. Adui angesha tumeza kabisa kabisa kabisa. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu ajabu ajabu. Ninaposoma mambo yake mpaka nabaki na shangaa kuuona moyo wake. Na ndio sababu nakwambia ni muhimu sana, ni muhimu sana umuombe Mungu akupe moyo wake. Moyo wake Mungu katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3, Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu sio miti, yani wanadamu, hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kilichomsukuma Mungu kumtuma Yesu kuja hapa duniani ni kwa sababu alitupenda na anatupenda. Yesu akaja. Moja ya kazi kubwa ya Yesu mpaka kwenda msalabani ni kuhakikisha anajitoa, ni kuhakikisha anashughulika na shida zilizokuwa juu ya uwezo wetu. Hatuna namna ya kutoka kwenye shida zile. Mungu akaona mtu pekee wa kumtuma atakaye kwenda kushughulika na kuwatoa kwenye shida hii ni mwanangu Yesu. Unaona, hii ni siri ya ajabu sana, kama nitakavyoieleza kwa undani sana leo. Yaani kuwa baba, narudia hii sentence, ni pale unapokuwa tayari kujishughulisha, kujitoa, kujihusisha na shida za wale walio chini yako. Unaona, na mahitaji ya wale walio chini yako yaliyo katika uwezo wako, yaliyo katika uwezo wako, ili uhakikishe kwamba shida hizo zinaondoka. Wewe ndiye baba. Wewe ndiye baba. Lakini kama utakwepa jukumu hilo, ukabaki baba wa maneno mengi na sifa nyingi, wewe sio baba kwa mujibu wa neno la Mungu. Na hii ndio ilimpa mtumishi wa Mungu anayeitwa Ibrahim heshima kubwa mbele za kiti cha enzi. Katika Mwanzo ile sura ya 20, sura ya 14, Mwanzo ile sura ya 14, ukisoma ule mstari wa 13, unaona unasema hivi: mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari ya Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao waliokuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia ya kwamba ndugu yake ametekwa mateka, Abrahamu akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 314, akawafuata mpaka Dani. Sikia, Abrahamu akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Kisoma mstari unaoendelea, Abrahamu aliporudi kutoka kupigana kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Abraham ambaye ni Ibrahimu. Lutu alikuwa amemtendea mambo mabaya. Ukisoma kuanzia ile sura niliyosoma hapo ya 14, na Lutu akawa amechagua sehemu nzuri nzuri za bonde bonde na kila huko, akaenda akapigwa na akatekwa yeye na mali zake zote, akawa mtumwa. Abraham mwenye moyo wa ubaba, akuchekelea kwamba acha yampate, mimi nilijua tu. Abraham akawapa silaha vijana na wote waliokuwa chini yake 314. Alafu Abraham akaongoza ile vita, hakubaki nyumbani, akaenda kupiga ile vita. Akampiga huyu mfalme anaitwa mfalme Kedorlaoma na wote waliokuwa wameshirikiana naye kumteka Lutu. Abraham akawapiga usiku kucha. Unaona? Yaani Abraham akajitolea kushughulika kwa ajili ya ndugu yake Lutu, mpaka akamkomboa Lutu na wanyama wake wote na wake zake wote, akamrudisha. Jambo lile lilimfurahisha sana Mungu. Unaona? Mpaka Melkizedeki mfalme, Melkizedeki anasema badala ya kuhani mkuu au badala ya Yesu mwenyewe, akaenda kumlaki. Unaona? Kaenda kumlaki. Yaani akaenda kumpongeza, kaenda kumwambia Abraham, kwa jambo hili umenigusa mimi moyo wangu. Unaona? Huo ndo moyo wa ubaba. Huo ndo moyo wa ubaba. Na watu wengi sana wanatafuta wawe watu wakuu sana. Lakini mimi nakupa siri hii leo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na nitanena maneno haya kwa utulivu sana. Moyo wa baba, moyo ambao utamfanya Mungu akuangalie kama alivyomwangalia Ibrahim, na aje akukumbatie, aje akulaki, aje akubarikie. Moyo wa kushughulika na shida za wale walio chini yako. Moyo wa kujihusisha na taabu za wale walio chini yako ambao hawawezi kukulipa kitu chochote. Moyo tu wa upendo, moyo wa ubaba unakusukuma kuwashughulikia ili uhakikishe wanatoka katika tabu zao, wanatoka katika dhiki zao, katika mateso yao, katika misiba yao. Mungu akikuona hivyo, Mungu anafanya mambo makubwa sana katika maisha yako. Hii ndio ilimpa mtumishi wa Mungu anayeitwa Musa credit kubwa sana mbele za Mungu. Katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11, mwandishi amejaribu kuandika kwa kina. Ebrania ile sura ya 11, mwandishi anasema ule mstari wa 23, anasema maneno makubwa sana. Anasema kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu aliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hakuiogopa amri ya mfalme. Mstari wa 24, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama muonaye yeye asiyeonekana. Unaona, Musa alikuwa ameandaliwa, ukisoma maandiko mengine, kuja kukaa kwenye kiti cha Farao awe mtawala. Lakini Musa alipokuwa mtu mzima hakuona fahari tu ya kukaa kwenye kiti cha Farao kama mfalme, wakati ndugu zake wanateseka na tabu, ni watumwa. Yeye akajitolea kwenda, naona, Kuteseka pamoja na ndugu zake kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Huu ni moyo wa ajabu aliyouona Mungu ndani ya Musa, mpaka Mungu akashangaa. Na aliondoka, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11, akaenda akakuta kuna Misri mmoja anayempiga anamuonea Myahudi. Musa aliangalia huku na huku, akamkwida, akamuua. Unaona, Mungu aliona vitu vya ajabu sana ndani ya Musa. Moyo wa upendo nakwambia utakusukuma kujishughulisha na shida walizo nazo watu na tabu walizo nazo watu, ili uhakikishe wanatoka katika tabu zao. Musa alikuwa na moyo huu, na ndio sababu hata baadaye unakuja kuona Mungu alikuja kumuita Musa na kumfanya kuwa mtu mkuu sana. Lakini kitu cha kwanza kilichoongoza Musa, alisukumwa na ule upendo wa Baba, ule upendo wa kuwapenda watu upeo, ule upendo wa kutamani watu watoke kwenye shida wanazokutana nazo. Lilikuwa ni jambo kubwa sana kwake, lilikuwa ni jambo ambalo hakutaka lipotee kabisa. Na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, nataka Mungu akuumbie moyo huu. Ni moyo wa pekee sana, ni moyo wa ajabu sana, moyo ambao aliupata Yesu. Yesu alipokuwa anaenda kuteseka pale msalabani, sio kwa sababu Yesu alikuwa ametenda dhambi, sio kwa sababu Yesu alikuwa amefanya maovu. Ule upendo, alisukumwa na upendo mkubwa, akijua kwamba nikifa pale msalabani nitalipa deni la hawa watu, hawatadaiwa tena, na damu yangu itakuwa kumbusho mbele za Mungu Baba kwamba niliwapenda watu hawa mpaka nikamwaga damu hii. Unaona, yalikuwa ni mambo ya ajabu, upendo, kuwa tayari kuingia gharama, kuwa tayari kulipa gharama fulani fulani ili mtu fulani atoke kwenye mateso fulani. Huu ni upendo wa ajabu sana. Naona kama inavyosomeka katika kitabu cha Luka ile sura ya 10. Luka ile sura ya 10 na ule mstari wa 30. Luka ile sura ya 10 na ule mstari wa 30 na kuendelea. Biblia inasema maneno haya. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, kaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, kampandisha juu ya mnyama wake, kampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao wawili watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Moyo wa upendo. Unaona, moyo wa upendo unakuwa umejaa kuwahurumia watu. Yesu akatoa mfano wa ajabu na wa pekee sana hapa. Kwa hiyo naposema namna ya kuwa na upendo wa Mungu, moyo wa ubaba, ni pale unapokuwa tayari kabisa kujishughulisha na shida za watu wengine na matatizo ya watu wengine ili watoke katika matatizo hayo. Huo ndio upendo wa kimungu, ndio upendo aliokuwa nao mtumishi wa Mungu Musa. Akapenda Akapenda Musa, akapenda kwa jinsi isiyokuwa ya kawaida. Mimi ninaposoma haya, ninaposoma habari za mtu huyu, napata deni moyoni mwangu. Nataka nikushirikishe na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba hebu tumuombe Mungu atupe moyo wake huu wa upendo, moyo wa kujihusisha na wenye dhiki na wenye shida. Tusiwe tunapita kando kando tu, tutapata hasara. Haya yalikuwa ni mawazo ya ajabu sana. Tumemuona Ibrahim alipojaa upendo huu, mwisho wa Ibrahim ulikuwa mwema sana. Tumekuja kumwangalia Musa, mwisho wa moyo wake ulikuwa ni mwema sana. Yesu akatoa mfano huu hapa wa Msamaria. Msamaria alikuwa ni yeye mwenyewe, Yesu mwenyewe akajitolea. Msamaria aliyeingia gharama, aliyejitolea. Unaona, mpaka leo mtu anapookoka, mtu anapelekwa kanisani, kuna mchungaji anayemhudumia yule mtu, na Yesu bado anaendelea kumwangalia. Mpendwa unayenitazama na mpendwa unayenisikiliza usiku huu wa leo, maneno haya ni maneno ya ajabu sana. Nisome kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza na ile sura ya 22. Samueli wa kwanza na ile sura ya 22. Kuna maneno makubwa sana na yenyewe ambayo yananifundisha kitu. Samueli wa kwanza ile sura ya 22. Nasoma maneno haya ambayo yananigusa sana. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote waliokuwa na uchungu mioyoni mwao wakamkusanyikia Daudi, naye Daudi akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Wote wamejaa madeni, wote wana dhiki, wote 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 kabisa. Lakini Daudi, unaona, kuamua kuwa jemedari wa watu kama hawa ulikuwa ni moyo wa ajabu sana, moyo wa pekee yake sana. Unaona, moyo wa kiungu kabisa, moyo wa kimungu kabisa. Na mimi nasema mtu aliye na moyo wa upendo wa kimungu ndani yake, huyo ana uwezo wa kutibu upweke walio nao watu walio katika shida. Unaona, ana uwezo wa kuwaondoa katika dhiki na mapito mbalimbali wanayopitia watu walio na dhiki na shida. Ndiye aliye na uwezo wa kuleta faraja ya ajabu sana kwa wale wote waliovunjika moyo na wale wote ambao wamekata tamaa za kuishi kabisa. Kiwa na moyo wa kiungu. Narudia kusema maneno haya ya kuingie. Kwa nini naomba tuliombe jambo hili mbele za Mungu? Nakwambia tukipata moyo huu wa kiungu, moja, faida ya kwanza, unakuwa na uwezo. Unaona, unakuwa na uwezo wa kutibu. Unajua upweke hauna dawa hospitali, hauna daktari bingwa, lakini aliye na uwezo wa kutibu upweke wa mtu ni yule mtu atakayempenda mtu aliye katika dhiki, akampenda, alafu akawa tayari kujishughulisha na upweke wake, kushughulika na matatizo yake. Tayari automatically huyu mtu anatibu ule upweke. Unaona, aliye na uwezo wa kutibu dhiki za watu. Leo hii watu wanapitia kwenye dhiki za aina mbalimbali, za aina mbalimbali. Aliye na uwezo wa kutibu dhiki na upweke wa watu na mapito ya watu ni pale mtu atakapokuwa tayari kuvaa viatu vyao, atakapokuwa tayari kujishughulisha nao, atakapokuwa tayari kujitolea kuhakikisha wanatoka katika hali hiyo wanayoipitia kulingana na uwezo wake alio nao. Yule mtu Wale watu wataona amewaletea faraja ya ajabu sana. Unaona, walikuwa hata kama walikuwa wamekata tamaa ya kuishi, kule kujitolea, kule kuwaonyesha upendo wa kimungu ni tiba kubwa, ni tiba ya hali ya juu ya kuwafanya hao walio katika hali ya kukata tamaa watoke katika hali hizo mbaya. Daudi alikuwa mtu wa namna hii. Yaani Daudi ni wa ajabu sana. Nimesoma moja ya sifa ya Daudi ambayo waliikosa wafalme wenzake wote ni hii. Daudi alikuwa na upendo wa kimungu kabisa. Katika sura ya 30 ya kitabu cha Samueli wa kwanza, sura ya 30, kitabu cha Samueli wa kwanza, hii sura ya 30, ukisoma ule mstari wa 9, basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikiria kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata, yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Sasa sikiliza mstari wa 11, nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi. Daudi akampa chakula, yule mtu akala. Daudi akampa maji ya kunywa, yule mtu akanywa. Kisha Daudi akampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu, naye akisha kula roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani? Nao umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa. Akaanza kuendelea na kuendelea. Daudi alipomuona huyu yu katika taabu, yu katika hali ya kufa, sababu Daudi ndani ya moyo wake alisukumwa na upendo wa kimungu. Unaona, analetewa mtu dhaifu na ambaye alikuwa ni adui. Waliopanga njama wakashambulia miji ya Daudi, wakateka mali za Daudi na watu wengine wote. Daudi kwa sababu alisukumwa na upendo wa Mungu ndani, Daudi kitu cha kwanza akampa chakula yule mtu akala. Mtu yeyote hata kama ni adui yako akiwa katika dhiki, wewe ukimpa chakula hata acha kula, atakula tu. Daudi akampa na maji, yule mtu akanywa. Ajabu sana. Daudi akaona ngoja ampe na vishada vya tende na zabibu. Yule mtu akala, uhai wake ukamrudia. Ndipo Daudi akaanza kuzungumza naye. Najua yule mtu akajieleza kwamba sisi ndio tulioshambulia, tufanye 1 2 3. Daudi akamuuliza, unaweza kunionyesha? Maana Daudi alikuwa hajui hao watu wanaishi wapi. Yule mtu akamwambia, nitakuonyesha ili mradi tu usiniue, niapie kwamba sitakuua. Daudi akamwambia sitakuua. Sasa unaona upendo wa kimungu ulipelekea maadui za Daudi kuwa wasaidizi wake. Yaani ni ajabu sana. Ndio sababu Yesu kuna siku moja alifundisha neno kubwa, akasema adui yako. Hapa mtumishi wa Mungu Daudi anafanya kile ambacho Yesu alikuja kukifundisha baadaye katika Mathayo ile sura ya 5. Mathayo ile sura ya 5 inasema hivi. Mathayo ile sura ya 5 inasema hivi. Yesu mwenyewe ndio alifundisha. Umesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu alifundisha jambo hili.
Na sasa tunaona kumbe Daudi alishalitenda, kumpa chakula adui yake, kumnywesha adui yake, kumlisha adui yake. Badala awe adui akageuka na kuwa msaada kwake, na Daudi alishinda ile vita. Daudi akarudisha vyote walivyokuwa wamechukua na kila kitu na kila kitu. Lakini kwa sababu moja, Mungu alipomuona Daudi ana upendo wa kimungu, akasababisha hata ile vita anayokwenda kupigana Mungu aimalize tu mwenyewe. Yaani ukiwa na upendo wa kimungu, Mungu atafungua baraka ambazo kwa njia nyingine usingeweza kuzipata. Daudi katika maisha yake, unaona kule nimekusomea kwenye Samueli wa kwanza 22, alikuwa na watu kama 400 dhaifu, wenye madeni, unaona, wenye dhiki. Daudi akawa jemedari wao. Na hawa ndio ukisoma Samueli wa pili ile sura ya 23 yote, lakini ule mstari wa 39, hawa ndio walikuja kuwa makamanda, majemedari wa ajabu sana wa Daudi. 23 ule mstari wa 39 unasema hivi, 33 mstari 23 mstari wa 39, na Uria Mhiti, jumla yao ilikuwa watu 37. Unaona majemedari hawa, unaona majemedari 37. Miongoni mwa wale dhaifu na wanyonge kukainuka kina Yoabu. Unaona, kukainuka watu wasio wa kawaida, kukainuka kina Asaeli. Yaani ukisoma Biblia inashangaza sana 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 majemedari walioinuka huko. Unaona kwa nini Daudi alipenda kabisa kabisa kutoa moyo wake? Aliwapenda wale waliokuwa wanyonge, na kupitia moyo ule Mungu alifanya mambo yasiyo ya kawaida. Lakini ninaposoma pia habari za mtumishi wa Mungu Nehemia, Nehemia alijaa upendo wa kimungu. Maana Nehemia alikuwa anafanya kazi kubwa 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 sana, lakini kwa ajili ya ndugu zake, alipopata habari ya ndugu zake, Nehemia ile sura ya kwanza, Nehemia ile sura ya kwanza, unaona, ngoja nisome haraka haraka maneno haya. Mstari wa 4, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, tega sikio lako, macho yako yafumbuke na kuendelea. Aliomba. Wataalamu wengine wanasema Nehemia alikaa kwenye maombi muda wa miezi 4. Mwezi wa Kisleu ndio alianza kuomba mpaka akamaliza mwezi wa Nisan, miezi 4. Kisoma sura ya pili, unaona sura ya pili, ikawa katika mwezi wa Nisan mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahala pa makaburi ya baba yangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Sasa mfalme alianza kusema naye na kila kitu na nini na nini. Nehemia akiwa na lile pendo la kimungu hakufurahia tu ndugu zake waendelee kuteswa na mateso, alafu yeye aendelee kukaa ikulu akila vinono, kama ilivyokuwa kwa Esther. Alipopata taarifa kwamba Wayahudi wote wanataka kuangamizwa, hakufurahia tu kama nitakavyoeleza baadaye. Alijitosa kuomba na kuwa tayari kufa. Yaani upendo wa kimungu ndani.
Ni kitu kikubwa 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 sana ambacho tunatakiwa Mungu atupatie. Na mimi ndugu yangu ninayekuambia maneno haya, nimejifunza na kugundua jambo moja kubwa kwa Mungu. Tabia kubwa sana ya Mungu, ana tabia ya kupima moyo wa mtu kwanza kabla hajamuinua. Yaani nakwambia kabisa, yeye anaangalia moyo wa mtu kwanza kabla hajamuinua, kabla hajambariki. Hii ndo tabia yake. Kuona akina Ibrahimu waliinuliwa, Mungu aliona moyo. Wamejaa ule upendo, wana ule moyo wa Mungu. Kiona nilipokuwa nakwambia habari za mtumishi wa Mungu Musa, Mungu aliona moyo, akampa huduma iliyo kubwa zaidi, maana aliwapenda. Musa kuna kipindi Mungu alimwambia kwamba ngoja niwaangamize hawa watu wote nikufanye wewe kuwa taifa kubwa. Musa alikataa. Akasema niue mimi kwanza, maana ukiwaua watu watasema ulisema, lakini una uwezo wa kuwafikisha kule. Mungu akakubaliana na hoja za Musa. Upendo wa kimungu. Nimeeleza kwako habari za Daudi. Daudi alipenda watu hata asiyowajua. Anakuta tu huyu mtu ameachwa afe, yeye anaamua kumlisha, anaamua kumnywesha. Kama vile Yesu alivyotoa mfano wa yule mtu aliyeangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Msamaria yule mtu hakuwa ni ndugu yake, lakini kwa ule upendo wa kutoka ndani kabisa akashuka juu ya mnyama wake akamhudumia na akambeba. Yesu akawa anajisema mwenyewe. Unajua Yesu ametupenda, hatuwezi kulipa upendo wake. Hatukuwa na thamani, tulikuwa watu ambao adui alikuwa ametugaragaza tu anavyotaka. Tulikuwa tumeangukia kabisa kwenye mikono yake. Wengine tuliteswa na ulevi, tulikunywa pombe za aina zote. Mimi nikunywa mpaka gongo. Unaona, wakati niko JKT Mlale kule Ruvuma, unaona, mwaka 74 nilivuta bangi mpaka nikavua combat ya jeshi, mpaka nikawekwa mahabusu. Sikuwa mtu wa kutamanika kabisa kwa maisha yangu. Yaani nilikuwa mikononi mwa Ibilisi 100%. Lakini bado Yesu ulipofika wakati alinijia tu akaniokoa kwa huruma. Akanipeleka kwa mchungaji aliyenichunga na kunifundisha. Kwa hiyo hivi nilivyo leo ni huruma za Mungu. Ule upendo wake tu alinipenda toka kwenye ukoo usio na mbele wala nyuma. Ninapoyatafakari maneno haya, namuomba Mungu anipe moyo wake wa upendo, anipe moyo wa ubaba, sio wa kuchekelea. Ninapoona mtu yuko kwenye dhiki fulani, nadhani anataka. Hakuna mtu anataka kupitia kwenye changamoto na dhiki fulani fulani. Unaona? Unaona? Na nakwambia wewe mtazamaji wangu na wewe unayenisikiliza, kama unataka uwe baba bora, Kama unataka uwe baba bora, nisikilize maneno haya ninayokuambia. Kama unataka uwe baba bora, na kama unataka Mungu akufanikishe katika maisha yako, na kama unataka Mungu akubariki katika maisha yako, lazima kwanza, unaona, uone nafasi yako ya kuwa kiongozi au nafasi yako ya kuwa baba. Unaona, sio bora wala sio muhimu sana kwako kama kuona wale unaowaongoza, wale walio chini yako kuwa ni bora kuliko nafasi yako ya kuitwa baba, kuliko nafasi yako ya kuitwa kiongozi. Waone wale unaowaongoza Kwanza wao ndio walio wa muhimu. Ujitoe kwa ajili yao, ujihusishe na shida zao. Unaona? Ndipo ukishafanya kitu kama hicho, cha kujitolea kuwatumikia, cha kujitolea kabisa kuwa mtumwa wao, ndipo Mungu atakapokubarikia na ndipo hao watu watakapokuheshimu kwa sababu umetimiza jukumu lako la moyo wa ubaba. Kwa nini nampenda Mungu sana? Kwa nini nampenda Yesu sana? Unaona? Moja, Yesu alitimiza jukumu lake la kunisumbukia na kunihangaikia na kunitoa katika mikono ya adui bila gharama. Akaingia gharama mwenyewe. Napofikiria tu hicho kinanipa kumpenda Mungu sana. Na katika maisha yangu mimi ni mtundu wa kufanya utafiti. Nimegundua ya kwamba mtu hawi mzuri na bora baada ya kuwa ameinuliwa kuwa katika nafasi fulani. Never. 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 Daudi alikuwa mzuri na bora hata kabla hajainuliwa. Yesu hakuja duniani kupata umaarufu fulani. Ndio sababu hata walipotaka wakati mwingine kumlazimisha awe mfalme alikataa, alijiepua. Misheni yake ilikuwa ni hii. Alikuja kushughulika na watu tuliofungwa, watu tulioonewa, watu ambao ni watumwa. Yesu akaja kwa ajili hiyo. Sasa na wewe ambaye umeshafunguliwa, kama unataka ufalme wa Mungu uje na kukaa ndani ya moyo wako kabisa, ule utawala wa Mungu uwe rahisi sana kuwa nao wewe, hakikisha kila siku ndani ya moyo wako, naona una mzigo wa kuwaendea waliofungwa, walioonewa, waliosetwa, uwatoe huko. Utakuwa umefanya kazi ile ambayo ilimleta Yesu Kristo hapa duniani. Pointi hii uishike kwa nguvu sana. Watu wengi wanatamani sana Yesu awe rafiki yao, lakini moja ya siri ya kufanya uwe rafiki wa Yesu, wewe watafute wenye dhambi, waambie habari za Yesu kwamba ni Mwokozi. Ugua usiku kucha, ukikesha ukiombea mwenye dhambi mmoja, na ukafanikiwa kumleta mwenye dhambi mmoja akaokoka, akaacha dhambi, akaacha kuteswa na madhambi, akawa huru. Wewe kwanza thawabu yako ni kubwa kuliko yeye aliyeokoka mbele za Mungu. Lakini Yesu atakuja ndani ya moyo wako na kuweka uwezo zaidi ili uweze kuleta watu wa jinsi hiyo kwa wingi zaidi. Na ni tendo linalohitaji ulifanye kwa upendo wa kimungu. Maana wenye dhambi unapowaendea hawatakulipa. Utakesha, utakonda, utapunguza kilo, lakini wale utaenda kuwahubiria hawatakupa pesa. Ni tendo la kiungu lililo la muhimu na la maana sana sana. Oh. Haya ni mambo makubwa sana. Ni mambo makubwa sana. Lakini kundi la tatu ni kundi la watu waliookoka. Utakusanyika na kundi, mimi ni mchungaji, nina kundi la watu waliookoka. Wanakuja wa aina mbalimbali kama kipimo. Wanakuja wanyonge, wanakuja dhaifu. Huwa ninashangaa sana, Mungu aliona nini ndani ya moyo wangu, hata aliponiletea ile ndoto ya kuona mafuriko yanajaa hapa kanisani, magogo yamejaa kwenye yale mafuriko na madebe.
Na mageleni tupu. Alafu Mungu akanambia watu watakuja hapa, watu wa aina mbalimbali kwa mafundisho yako. Watu hawa watakuwa ni kondoo wenye maziwa, utakamua hutamaliza. Aliona nini? Aliona nini? Na mafundisho, ndugu yangu, kuna watu wengine kanisani nafundisha, na kuna wengine wanahitaji uwape pesa zako kabisa kuwatoa kwenye tabu waliokwama. Kuna mtu anakuja analia kabisa, kilio, sema baba, nimeokoka, nilikuwa nafanya kazi breweries, nauza bia kwenye kampuni ya bia. Sasa nimeacha, tangu nimeacha sina hata kodi ya nyumba, nimelala njaa leo siku kadhaa, nakuja kwako tu niombee. Haje kukuomba pesa. Yule mtu wa namna hiyo, na umethibitisha imani yake alivyo na maamuzi yake, sio wa kuombea tu unamwambia nenda kaote moto. Unaomba alafu unatoa mfukoni mwako, kama una 100,000 au 200,000, unamwambia hii kusaidie katika dhiki yako, katika dhiki yako. Yakobo alisema maneno haya sana katika kitabu cha Yakobo ile sura ya pili. Yakobo ile sura ya pili akasema maneno ya ajabu sana. Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia enenda zako kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Yafaa nini? Kwa hiyo moja ya mafundisho pia, atakapoona alitoka kwenye dini yake, mchungaji wake hajawahi kumpa hata shilingi 20,000. Sasa wewe unatoa 100,000 unampa, ni mafundisho yatakayoimarisha imani yake. Lakini unafanya hivyo sio ndugu yako wa damu. Unafanya hivyo kwa sababu ameokoka, ametoka kwenye dhambi. Unapompa mkono, hiyo fedha unayompa sio wewe uliyempa. Yesu ametumia mkono wako kumpa. Yesu akiangalia una moyo wa namna hiyo, wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Yesu anakufanya rafiki na anaachilia fedha katika viwango ambavyo hutapungukiwa tena. Hilo kundi la muhimu sana, kundi la ndugu zetu waliookoka. Mfalme Daudi alijitolea pati ndugu zake wanasumbuliwa na Mfilisti, akajitolea kwenda kupigana. Daudi alipojitoa kwa faida ya jeshi, kwa faida ya Wayahudi waliookoka, Mungu alimuinua sana Daudi na kumuua Goliathi kirahisi sana. Utasoma wewe mwenyewe Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Lakini kundi la nne ni la watu maskini. Mithali 19 na ule mstari wa 17. Mithali 19 na ule mstari wa 17. Mithali 19 na ule mstari wa 17. Na napenda sana huu mstari. Biblia inasema amhurumiaye maskini humkopesha Mungu, humkopesha Bwana, naye Bwana atamlipa kwa tendo lake jema. Swala la maskini, maskini hawataisha duniani. Usipende tu kukwepa kwepa kuwasaidia maskini. Mtaani kwako, mtaani kwako, maskini tu kabisa, wala hata hajaja kuokoka, lakini ukamwona ni maskini hasa, au ameokoka lakini maskini hasa. Ukifanya tendo hilo la upendo linamgusa sana Mungu. Mimi nakumbuka mwaka fulani tulipojitolea mimi na mke wangu kumjengea mtu fulani nyumba ambaye watoto wake walikuwa ni walevi, na yule baba akapofuka, haoni, anakuja kanisani kwa kwenda kuendewa na watu wanamsaidia.
Lakini anampenda Mungu. Lakini yuko kwenye nyumba aliyopanga na wale wenye nyumba yake waliompangisha wanamnyanyasa, kodi, lete kodi. Anakuja anaomboleza, baba kodi, mnamsaidia saidia. Baadaye tukaona kuondoa tatizo hili, hebu ngoja tumjengee nyumba. Tukajenga nyumba sio kubwa sana, ya vyumba vitatu na kasebule kidogo, tukamwekea na kachoo ndani. Nataka nikwambie, siku yule baba anaingia ndani ya ile nyumba, tumemkazia na funguo zake. Nilishangaa, mtaa ule watu walianza kuwa wanaokoka kutoka kwenye mtaa ule, wanaacha dini zao, sio 5, sio 10, sio 20. Watu maskini, unamkopesha Mungu. Lakini kundi la tano ni kundi la wazazi wako waliokuzaa, wa kiroho na wa kimwili. Hili sihitaji kulisemea sana, kwa sababu watu wengi wanajitahidi kuwapenda wazazi wao. Lakini wengi wameanza kusahau wale waliohubiria injili ya wokovu. Wamefanikiwa wakati mwingine, naam, wamenyanyuka sana hata kibiashara, kazi zao zimesonga mbele. Wanasahau kwamba kiko chanzo kilichofanya wainuliwe namna ile. Lakini aliye na busara kila wakati ndani ya moyo wake pendo la kumkumbuka baba yake aliyemzaa, aliyemsomesha kwa gharama kubwa akajinyima. Hawezi kukaa mwaka mzima bila kuhakikisha wazazi wake, ili mradi wako hai, wanakula, wanakunywa. Hawezi kufurahia kukaa kwenye nyumba nzuri ya ghorofa aliyoijenga wakati wazazi wake waliomzaa wanakaa kwenye tembe na nyumba za nyasi, wanavujiwa. Hawezi kufurahia kujifunika mablanketi mazito mazito wakati wazazi wake wanapigwa na baridi, naona mpaka wamepata shida ya vifua kwa sababu ya baridi. Hawezi. Lakini pia hawezi kufurahi anapoona baba yake wa kiroho anatembea kwa miguu wakati yeye ana magari matatu manne. Hawezi. Watu walio na upendo wa kiungu, upendo ule utawasukuma kutenda mema juu ya wazazi kama hao. Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10 na Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3 zinazungumza juu ya kundi hilo nililolisema la kuwapenda wazazi wa pande zote mbili. Lakini kundi la mwisho ni kundi la watu waliojitoa au waliokusaidia kwa njia ya maombi, naona hadi ukafika hapo ulipo, na wao bado wako huko huko chini. Hapa tunapata mfano mzuri tu wa Danieli alipofanikiwa sana akainuliwa. Danieli ile sura ya 2. Danieli usoma ile sura ya 2 ule mstari wa 48. Mstari wa 48 unasema hivi. Basi mfalme akamtukuza Daniel, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. 49. Danieli akamuomba mfalme, naye akawaweka Shadraka, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli yeye alikuwa akiketi katika kiti, akiketi katika lango la mfalme. Danieli alipoona ameinuka, amebarikiwa, sababu ndani ya moyo wake kuna upendo mkubwa sana wa kimungu. Danieli alikumbuka wale ndugu zake ambao wako chini, lakini walikuwa waombaji pamoja na yeye. Mfalme Nebukadnezar anataka kuua kila mtu. Danieli akaomba muda wa kwenda kuomba, alienda kumshirikisha Shadraka, Meshaki na Abednego, wakafunga na kuomba. Kwa hiyo yalipokuja kutokea majibu, Mungu akampa Danieli ufunuo, akamweleza mfalme, na mfalme akashangaa. Danieli akagundua kwamba kuna ndugu zangu tulioomba nao. Danieli akaomba na wao wainuliwe. Usiku huu wa leo, najua nimekuambia neno kubwa.
Funika macho yako. Ni siri ya ajabu sana niliyokushirikisha leo, moyo wa ubaba, moyo utakao kufanya mbingu zikuangalie, moyo utakaofanya Mungu akubarikie. Ni kumuomba Mungu akupe moyo wake wa upendo. Mwandishi wa kitabu cha Wakorintho amesema, hata ungefanya mambo gani kama usukumi na lile pendo la kimungu, utanungunika, utalalamika. Lakini pendo la kiungu, unaona, halina majuto. Pendo la kiungu halihesabu fulani alinikosea nini, lenyewe linahesabu kutenda mema. Hebu wakati umeinamisha uso wako, sema: Ee Mungu wangu, umesema na moyo wangu wazi wazi usiku huu. Umesema na moyo wangu juu ya moyo aliyokuwa nao Ibrahimu mtumishi wako, aliyekwenda kupigana vita vya ndugu yake aliyekuwa amemuudhi mno. Umesema na moyo wangu juu ya Musa aliyekwenda kuwatetea ndugu zake akaacha heshima zake, akawa tayari kupata mateso makubwa ili ndugu zake watoke katika hali hiyo. Umesema na moyo wangu juu ya Daudi ambaye alikuwa ni kiongozi na jemedari wa watu dhaifu, wanyonge, wenye dhiki, wenye madeni, ambao tunasoma baadaye ndio waliokuja kwa majemedari wakuu. Tunasoma Daudi jinsi alivyomlisha yule Misri aliyekuwa ameachwa ili afe, baadaye akawa ndiye baraka kwake ya kumaliza vita vyake kirahisi mno. Nimesoma habari za Nehemia aliyewapenda ndugu zake akaomboleza miezi 4 hata Mungu kampa neema ya kujenga ukuta na kuinua sana jina la Nehemia. Nami usiku huu wa leo nasogea mbele zako Bwana, unipe moyo wako wa upendo. Nimekuwa na tabia ya kupita kando ya shida za watu, lakini Yesu uliniijia mimi nilipokuwa mwovu, ulinihurumia tu. Sikustahili kuwa hivi nilivyo, lakini wewe umenihurumia ukanifia msalabani. Niko huru leo, siteswi na mapepo, sijalipa gharama yoyote. Nipe moyo wa kuwapenda wenye dhambi, nipe moyo wa kuwapenda ndugu zangu, nipe moyo wa kuwapenda walio chini yangu, nipe moyo wa kuwapenda ndugu zangu waliookoka, nipe moyo wa kuwapenda wale ambao tulitoka nao mbali, tulioshirikiana nao katika maeneo mbali mbali, lakini wao hawajatoka. Nipe moyo wa kuwapenda baba yangu na mama yangu walionizaa. Nipe moyo wa kumpenda baba yangu wa kiroho aliyenihubiria habari njema. Kuanzia leo nipe moyo huo, nipe upendo katika jina la Yesu. Nami nakuombea Bwana akuwezeshe kujihusisha, kujishughulisha na shida za watu wengine, naye Mungu wetu atakapoona unakuwa faraja kwao, naam, atakapoona unakuwa tiba kwao, yeye Mungu akutendee mambo makubwa kuliko unayoyawaza na kuliko unayoyaomba. Ujumbe huu uwe hai ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki, upewe moyo huo wa upendo wa Mungu wetu katika jina la Yesu. Amen.
EAGT.